Neno. Wawili watatu pia wamesikia, amekwambia vile ameona tu huyu giza nyeusi na kufuata. Hakuna kitu mbaya kama mtu kukwambia nimeona giza nyeusi ikikufuata, omba na uombe sana, giza nyeusi na kufuata. Huyo mtu ataomba aje? Unabii ya ujinga ujinga hiyo, shetani ashindwe. Unabii ya ujinga ujinga hiyo, hapana. Nimeona giza nyeusi ikikufuata, omba sana. Huyu mtu ujue ni kifo imeshakuwa ndani yake. Ni ukweli ama si kweli? Ni ukweli ama si kweli? Unaona giza kubwa ikikufuata nyeusi, haikosi wewe uko kwa hatari. Lakini Roho akaniambia omba sana sana. Mwenye ameshaambiwa ameingiwa na ujasiri ama ameingiwa na uoga, damu imeanza kukimbia mbio zaidi ya vile ilikuwa inakimbia. Abnormal. Hivyo kesho mwingine pia amesikia wawili watatu, amekuja wa kwanza, jana tu vile tulitoka hapa, sasa ndio nimeona kama kuna mtu tu amekuja kupanda vitu kwa boma yako. Ayayayaya. Sasa kidonda jana ilikuwa ruzwa sijui wapi, leo imebambuliwa tena sijui wapi. Kidonda inaongezeka. Kesho mwingine tena, ayayaya, hata mimi nimeota. Kama mtu ni mzima leo, in 3 days atakuwa amekufa. Nakwambia ukweli. Na hata akiambiwa hivyo afe, damu yake itakaa kwa huyo mtu aliyemwambia hivyo. Paulo akasema, ndugu zangu na dada zangu, kuhusu roho, kuhusu huduma ya kiroho hapo ningependa mtuelewe vizuri vizuri na kuelewa roho kiufupi. Siko kwa hiyo item, siko kwa hiyo program. Roho wa Mungu analetaga neno, alafu analeta ufariji, alafu anakutia moyo na kuacha uko na nguvu. Lakini huu roho wa siku hizi mwenye analeta anaacha unakimbia mbio na hakuna mwenye anakukimbiza huyu. Basi ametoka kwingine pia, anaweza itwa roho pia, lakini sio roho kutoka juu. Haleluya. Mtumishi wa Mungu akasema, kama mimi nitawaudhi, nitaonyesha, nitawaombea kushindwa, nitawatisha, ni nani anafaa kuwafariji na kuwatia moyo? Haleluya. Praise the living God. Kwa hivyo kuna watu wanakufa zamani hizi kwa sababu ya manabii, kwa sababu ya manabii. Lakini Mungu achunguzaye vitu huwa anachunguza tu vizuri pale. Mimi ambaye nachunguzaga vitu, nachunguzaga pia madhabahuni pa Mungu. Najuaga vile mambo inaenda, najuaga tu vile mambo inaenda. Haleluya. Ushajua roho ya dunia hii, hata ukisema niombee ninunue kitu, niombee nipate kazi Canada, ni rahisi unabii wa dunia hii kukuja kuambia wewe, hata unapotaka kwenda Canada, niliona hiyo ndege yako imeanguka njiani, usiende Canada. Na kama utasema wacha tu niende, ukienda utafika tu vizuri. Wakati umerudi, aliyekutabiria usiende Canada utaanguka na ndege, utakwambia silete soda tukunywe. Ambia si wewe ndio uliniambia, nimeota. Kwani hakuna Mungu wa kuondoa hizo vitu? Haleluya. Sasa mimi naamini Mungu wangu. Mimi naamini Mungu wangu. Ya kwamba hata ukiishi katikati ya waganga, nikwambia hawatakuweza. Ni ukweli, hawatakuweza. Wakiweka mishale, wakichimbia chini, inakaushiwa hapo hapo. Wakitega kwa njia, wewe unatembea, unafika hapo, unapita bila shida. Yeye Mungu anasababisha hata mwana wake ama yeye mwenyewe asahau akuja pitia hapo. Nimtege. Haleluya. Nikwambie kitu. Kuna mganga mmoja alikuwa anaogopewa zaidi, na nimeenda kuhudumu kule. Nilihudumu Western. Bwana pesi. Mganga alienda kuroga mtu. Na yeye alikuwa tishio. Akisema tu saa 12 ikupate, ikupate kweli. Haleluya. Akisema saa 6 ikigonga utakuwa umeenda, atakuwa ametuma mapepo ame. Sasa watu wa hiyo area walikuwa wanamuogopa. Lakini mama mmoja siku ya maombi Kwa hekima zake. Haleluya. Akajiuliza, na huyu mtu tutamwangamiza aje? Haleluya. Sasa usiku akasikia kumbe alikuwa akitembea tembea mchana mchana na kuna mwenye anamuona akili. Sasa ule mchawi alipoenda akaenda haja mahali. Kumbe alibeba haja akaleta akaweka kwa mlango yake. Mganga alipoamka asubuhi akapata haja iko kwa mlango, akajua basi huyu ni mganga mwingine amelewa. Ila nani huyu amekuja leo kuweka haja kwa mlango wake? Kumbe ni yeye. Akasema huyu mwenye ameweka hapa ninamwangamiza tu sana. Kwa kuwa alikuwa anajiamini na miungu zake, bado mtu wa Mungu alikuwa hajafika hiyo. Alipofanya vile huwa anafanya, yeye mwenyewe akaangukia hapo akawa. Bwana asifiwe. Watu wa mitaa wakasema, tunafurahi maana mwenye alikuwa anatuonea ameangamia. Naye amemwangamiza huyu, ati yeye mwenyewe amejiroga. Praise the living God. Sasa mchawi pia anaweza jiroga. Kando na yeye kujiroga, mwana wa Mungu ambao ni wewe uko na Yesu ndani yako, mamlaka yenye inakaa ndani yako ni kubwa kuliko yako. Haleluya. Praise the living God. Hata bila ya yeye mwenyewe kutumia uchawi wake na kujiangamiza, tutamwangamiza by fire. Kenye Mungu anajaribu kuniambia leo, nikuombee njia zako zifunguke. Nikuombee Mungu abariki njia zako. Nikuombee Mungu abariki maisha yako. Hata Yabesi aliomba na Mungu akamfanikisha. May he give you the desire of your heart. Hallelujah. Ninaendelea katika neno la Bwana. Naendelea katika neno la Bwana. Proverbs 16 verse number 3. Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama.